Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy, ambapo kiukweli hii video imetrend to the maximum. Ni kwamba ukipita katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii au katika page mbalimbali, basi moja kwa moja hii ni moja kati ya video ambayo utakutana nayo tu, na kiukweli hiki ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba couple ya Harmonize na POSHY Queen sasa hivi inaanza kugain momentum, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanajadili hili swala mitandaoni wakidai kwamba couple ya Harmonize na POSHY bwana, kwa namna moja au nyingine ni kama vile imekuwa inashuka kiwango au labda ni haina matashtiti, haina ile heka heka kama ilivyokuwaga awali kati ya Harmonize na Kajala. Unakumbuka couple ya Harmonize na Kajala bwana ilikuwa ni balaa, yani walikuwa kila wanachokifanya kina trend mitandaoni to the maximum. Sasa this time around ni kwamba watokea alivyokuwa Harmonize alivyoingia katika mahusiano na POSHY, watu wengi sana wakawa wanasema kwamba couple yao imepooza, sio kama the way ambavyo ilivyokuwa hyped couple yake yeye Harmonize na Kajala. So sasa hivi bwana, kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kumekuwepo kuna vihoja vinatokea katika couple hii mpya ya Harmonize na POSHY Queen, na inaanza kuonekana wazi kabisa kwamba Konde bwana anaanza kufanya vitu ambavyo vinaweza vikafanya couple yao ikaanza kupata mashabiki wengi kutokana na vihoja ambavyo vimekuwa vikiendelea. Sasa kitu ambacho kimetokea leo bwana ni kwamba kuna hii video ambayo imesambaa sana, ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na POSHY Queen wanaelekea kwenda kupanda ndege. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hii video bwana imemuonyesha Harmonize akiwa anafanya utukutu au utundu tunaweza kusema hivyo, kwa sababu jamaa bwana alikuwa anampiga piga mpenzi wake makalio kila wanapotembea, alikuwa anampiga piga makalio. Sasa hicho ni moja, hivi ni vitu ambavyo vinaeleweka kabisa kwamba hapa Bongo bwana, katika mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo lazima vitagain attention. Umeona? Hivi ndo vitu ambavyo wabongo wanapenda yani kutazama. Mbwembwe mbwembwe za hapa na pale. So of course hicho ndo kitu ambacho kimetokea kweli, ni kwamba wadau wengi sana wamejitokeza na kuzungumza kuhusiana na swala hilo. Pages nyingi sana leo mitandaoni zimezungumzia kuhusiana na swala hilo hilo la Harmonize alivyokuwa anampiga mwenzie makalio. So hapa kuna page tofauti tofauti. Kuna wengine wamesema kwamba hawajapenda, yani kumekuwa na mixed feelings kwa mashabiki na wadau mbalimbali. Kuna wengine wamesema kwamba ni hawajapenda, kuna wengine wamesema kwamba jamaa ana vituko, kuna wengine wamesema kwamba hivi ndio vitu vyake, Harmonize anapenda makalio. Kuna watu wengine wamesema kwamba kama vile ni udhalilishaji. Kwa kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa mujibu ambavyo yeye alivyoitafsiri video hiyo ambayo imeenda viral sana mitandaoni. Lakini all in all ni kwamba at the end of the day ni kwamba yote yanayozungumzwa mitandaoni ndiyo yanayoifanya sasa hii couple ya Harmonize na POSHY Queen inaanza kugain momentum au inaanza kuzungumziwa kama the way ambavyo ilivyokuwa hapo zamani Harmonize na Kajala, kwa sababu na wenyewe nao pia walikuwa kila wakitoka, kila kitu kinachosambaa mitandaoni kuwahusu wao kinakuwa ni gumzo. So the same thing applies this time around kwa upande wa POSHY Queen, napo vitu ambavyo vinaanza kuonekana huko mitandaoni vinaanza kuwa gumzo kutokana na vibweka vya Harmonize. So hapa kuna page ambayo ameandika kwamba bwana, hii couple imeanza kuchachuka siku hizi jamani, sasa ndo nini kumpiga mwenzie makofi kwenye wowowo hivyo. Ohe, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Nguvu Zodumu ameandika kwamba bwana, huyo jamaa bwana na makalio huwezi kumtenganisha, ndo hivyo hivyo alivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Mwazani Simba amesema kwamba bwana, nafikiriaga tu kama dada angekuwa dada yangu huyu, sijui ningejisikiaje, au kwa mfano angekuwa ndo binti yangu anafanyiwa vitu kama hivi mitandaoni ningejisikiaje, sijui. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Tifa amesema kwamba kwani Harmonize ukimshika ndani haitoshi jamani, mpaka huku nje napo pia huo unamtomasa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Umeona? Kwa kuna watu kidogo wamekuwa na mixed feelings, labda kuna wengine hawajapendezwa sana, kuna wengine wameona kwamba ni vituko. Kuna mtu amesema bwana, ila Hamo dahe bwana, kupiga makalio tu ya huyu binti. Kuna mtu amesema bwana, huyu jamaa bwana, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Feruz Colin anasema kwamba bwana, mimi mpenzi wangu huaga nampiga komwe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Konde ni mnyanyasaji wa kijinsia. Kwa mtu mwingine anasema kwamba ila Harmonize ana vituko. Kwa mtu anasema bwana, mapenzi ni matamu sana kama umekutana na mtu ambaye mmeelewana vizuri, mmependana vizuri na kuheshimiana vizuri, japo vikwazo vipo, lakini kama mnapendana kwa dhati kutoka moyoni na sio kwa tamaa, lazima mtafika mbali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu unaona, hii ndio maana kwenye mziki ndio maana miziki haiendelei.
Mtu unakosa adabu, unakosa heshima, unakuwa sio creative kabisa. Yaani huyu jamaa ameona hiyo ndo kiki ya yeye kuzungumziwa. Huu ni uchizi kabisa. Huyo ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. So comment hapa ziko nyingi, naendelea kusoma. Huyu hapa anaitwa Toby 255 amesema kwamba bwana, yani Hamo bado anaamini kama bado haamini kama huyu ni mpenzi wake, ndio maana anafanya vitu kama hivi mbele za watu. Kuna mtu anasema bwana, Makonde kutwa na wanawake haipendezi. Mungu kakujalia kipaji, kitumie kuelimisha jamii, sio kupotosha maadili. Sisi kama Waafrika kuna mambo hatustahili kabisa kuyafanya hadharani, na maisha yamebadilika, wenzio hawafanyi hivi vitu. Wewe ni kama mheshimiwa sasa hivi, respect our culture. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Harmonize ugali wa muhuni auendi bure. Kwa ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu akasema bwana, huu ni utoto. Pia kalio lenyewe ni gumu balaa, maana linapigwa kwa nguvu na wala halitikisiki. Kuna mtu anasema haya bwana. Kwa mtu anasema bwana, hii ndo kapo ambayo haina nyota hata kidogo. Kwa sababu bwana, hiyo maana yake anachokifanya hapo Harmonize ana mark the territory, yani wanasema kwamba kwa Kiswahili chepesi, abiria chunga mzigo wako. Kwa mtu anasema kwamba bwana, umaskini mbaya sana, watu sijui makasiriko mnayatoa wapi. Kwa sababu kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, anamwambia mwanamke ni mtu na nusu, alafu anawadhalilisha, ila wa Makonde bwana kama wahaya tu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, haya sio mapenzi, ni kudhalilishana tu. Mtu unapigwaje makalio na tupo kimya? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amecomment ila Harmonize. Kuna mtu anasema dai bwana, huu ni ushamba wa mapenzi, kumshikashika hivyo ndo nini sasa? Wakati huyu ni wa kwake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, huyu jamaa ni mshamba sana na ndo anafanya bangi ionekane mbaya kwa sababu ya huu upumbavu anaofanya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba ujinga huu, inaonekana kwamba huyu msichana yupo kibiashara, analipwa. Haya, sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini hiyo ni comment ya jamaa hapa anaitwa Self Hemed Saif ameandika hivyo. So hizo ni comment kulingana na vitu ambavyo vimetokea, lakini pia kuna page nyingine kibao na zenyewe nazo pia zime posti kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna page hapa ameweka caption ameandika kwamba bwana, acheneni na mambo ya mapenzi kabisa. Mapenzi bwana lazima uwe chizi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mbona amempiga hivyo jamani? Kuna mtu mwingine ameandika hapa bombo clat. Kwa mtu anasema bwana, ila Harmonize bwana ni mtu wa makalio sana. Yaani hapo roho yake imeridhika kabisa. Umeona bwana? So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo katika mitandao ya kijamii. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe hapo unazungumziaje hii video ya Harmonize na Poshy Queen ambayo imesambaa leo huko mitandaoni. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.